Kumbuka kuna kipindi kuna ilizuka taarifa kwamba kuna bomba zimeonekana sio za nini katika chumba cha Yanga. Ulisikia zile za Chamazi?
Ya Chamazi ndio.
Ilichukuliwa hatua gani? Ilichukuliwa hatua gani?
Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa
Sasa unaelewa. Sasa hayo ndio yanapelekea matatizo kwenda kukomaa. Maanake vitu viko siku nyingi, viko siku nyingi. Ni nani akuweza kuvichukulia hatua? Je, mmechukua tabu kuweza kuchunguza? Ukienda kuna baadhi ya waandishi wachambuzi wamekuwa wakitoa tuhuma nyingi, wewe ni shahidi, zimekuwa zikitoka tuhuma nyingi na nini za rushwa.
ya za rushwa.
Je, mmechukua mamlaka gani? Sababu nyinyi ndio mmechukua image ya ligi, nyinyi ndio wasimamizi wa ligi, nyinyi ndio wenye brand ya ligi, nyinyi ndio wasimamizi wakubwa. Unapoona mambo yakitokea, unda hata kamati, hata nje ya bodi ya ligi, unda kamati ya watu, nendeni mkafuatilia, shirikisha vyombo mbalimbali ili mje na majibu kuweza kutibu haya matatizo, ili mpira wetu uendelee kuwa katika misingi iliyonyooka. Kukaa kimya na kutofanya maamuzi yoyote ndio tunayaona leo hii. Ni hatari unapoona Yanga anakuwa mwoga vile JKT Ruvu. Wewe bado jiulize, inatakiwa uwaite. Unapowaita unawasikiliza, sawa bwana, kipi ambacho kimewafanya msiingie vyumbani? What happened to you? Pengine wanaweza wakawa na sababu za msingi zikakusaidia, sio katika msimu huu tu, hata katika misimu inayokuja katika kuongeza mpira, au ikakusaidia kupata namna bora ya kuboresha kanuni.
Naam, habari gani mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo. Kama ambavyo mmesikia kuhusiana na swala la Young Africans, kwa maana ya kwamba wamepigwa faini na bodi ya ligi milioni 100, lakini pia viongozi wanatakiwa kwenda kamati ya maadili na nidhamu ya TFF. Kikubwa nimemtafuta Dominick Salamba, mmoja kati ya wachambuzi nguli na bora sana hapa Tanzania kwenye masuala ya michezo, yuko deep sana kuendelea kuzungumzia hayo. Sasa nimemtafuta, kikubwa ni kutaka mtazamo wake kwa hiki ambacho kimefanyika kwenye swala hili. Dominick Salamba,
Ndiyo ndugu yangu,
mambo yanakwendaje?
tunamshukuru Mungu tuko salama.
Nimekutafuta kwa sababu moja tu, nataka nipate mtazamo wako juu ya hili jambo ambalo bodi ya ligi amelifanya. Young Africans waliingia kwenye jumba la maajabu, jumba ambalo walishawahi kupigwa faini milioni 30, ikashtua sana kwamba hakujawahi kuwa na kanuni ambayo ishakuihukumu timu ikalipa faini milioni 30, lakini Yanga walilipa ndani ya masaa 10. Lakini baadaye mara baada ya mchezo mwingine Yanga wakarudia pale pale kufanya tukio lile lile kwenye ligi ile ile. Kwa upande wako kama mwanamichezo, hii umeipokeaje? Iko sawa sawa au nini ambacho kwako unakiona?
Hapo kuna scenario mbili. Kuna scenario ya kosa la kujirudia na kuna scenario ya mustakabali wa mpira wetu, kwa maana kwamba mamlaka kuweza kusimamia taratibu. Binafsi nimeliponya katika mitazamo miwili. Mtazamo wa kwanza nimekuwa niko shocked na adhabu iliyotolewa. Siamini kama ni adhabu ambayo imetolewa kwa maana ya kutengeneza au kujenga. Sana sana ni kama ni adhabu ambayo ipo kwa misingi ya kukomoa bila kuangalia uzani na justice ya pande zote mbili. Kwa sababu umetoka kuzungumza kwa mara ya kwanza walipigwa faini ya milioni 30 kwa kuto kutumia vyumba ambavyo vilikuwa vimewekwa rasmi kwa ajili ya mchezo husika. Na pale nilitoka pale nikazungumza, ilitakiwa pale pale ni kwenda mbele. Unajua mamlaka haiweki adhabu hizi ikiwa ni sehemu ya kutaka kukomesha. Lengo ni kuona makosa yanapungua, lakini kisha kuweza kufanya utafiti na kuweza kujua nini kinapelekea makosa yaendelee kujirudia. Ni jambo la msingi sana. Lakini nafikiri lilitokea lile likapita, na pengine ilifikirika kuamini kwamba faini ingetosha kuweza kutoa justification na kutengeneza msawazo. Haikuwa hivyo na imejirudia katika awamu nyingine. Lakini pia hapo hapo ukija unakuta kwamba kuna kosa linakuja, the same kosa ambalo limefanywa na timu kama ya Mtibwa dhidi ya Namungo, lakini wao wamepewa adhabu ya milioni 5, Yanga milioni 100. Sasa inakuja kwamba Yanga kosa lao limejirudia, faini kosa limejirudia. Ni makosa mangapi ya timu imekuwa yakijirudia? Tumeona klabu ya Simba ikihukumiwa adhabu kwa makosa ya kuhusika na vitendo vya kiushirikina zaidi ya mara moja, lakini adhabu ni ile ile. Kwa nini yenyewe haikupelekwa milioni 100 kwa kosa la kujirudia au milioni 200?
Ni makosa yapi ambayo yakijirudia yanakuwa na exemption na yapi yakijirudia yanakuwa yana ugumu. Lakini pia ukienda mbali, Bwana Lugano, sio unanisikia vizuri?
Na kupata vizuri sana.
Kosa la Yanga ni kuchelewa mchezoni au kuto kutumia chumba, kwa sababu ukifuatilia Yanga ilipofika ilifikia kwenye jumba la maajabu, lakini baada ya kutoka kufanya warming up na kuendelea iliingia vyumbani, na mpaka mapumziko Yanga walitokea vyumbani. Sasa je, hawakutumia chumba wakati gani? Kwa hiyo mimi nilifikiri pengine kosa lingekuwa ni kuchelewa kufika kiwanjani, kwa sababu walipitia sehemu ambayo ilikuwa haitambuliki na mchezo, lakini baada ya kuingia kiwanjani waliendelea kutumia vyumba vya uwanja mpaka mchezo ulipokwisha. Sasa hili kosa limehukumiwa kwa kutumia kipengele kipi? Kwa hiyo nafikiri jambo la msingi la kuweza kuliangalia. Kwa hiyo binafsi sijaridhishwa, lakini pia katika yale maelezo unakuta kwamba imezungumzika kwamba vile vile viongozi wao kwa maana ya rais, mtendaji mkuu wameitwa kwenda kujielezea. Hivi kinaanza kipi? Yanaanza kutoka maelezo zinakuja adhabu au inaanza adhabu zinakuja maelezo? Bwana Lugano,
Kwa sababu kuna matukio mawili ambayo yanatolewa kwa adhabu, kwa maana ya klabu ambayo klabu wamepigwa faini ya milioni 100 kwa sababu ya kujirudia. Lakini
soma hapo kwamba unawaita viongozi baada ya kutoa adhabu au unawaita viongozi kabla ya kutoa adhabu?
Nadhani mimi nilivyoelewa kwa mujibu wa kanuni ya
Kuwa straight, kwenda kuwa straight. Kilichokuwa kimetakiwa, soma hiyo hukumu. Yaani unaponiuliza mimi, manake huo ushapitia.
ndio
Kinachofahamika siku zote, unaanza kuita watu na kuwasikiliza, then ndio unakuja kutoa hukumu, ili kuepusha weza kwenda kinyuma, kukuonea, kupunguza adhabu, kupendelea. Ndio maana ya kuwaita. Kwa hiyo ilitakiwa before hawajatoa adhabu wangeweza kuwaita na kuweza kuwasikiliza kwamba kwa nini limejirudia. Lakini pia nimetoka kuambia hapo, mbona Azam waliopata changamoto kule na TRA kule Arusha walalamika, mbona hawakuitwa kwenda kuwasikiliza? Simba baada ya kupita mlango usiokuwa rasmi katika mechi ya Yanga kule Zanzibar, mbona hawakuitwa kwenda kusikilizwa? Ndio kuambia hapa yametokea makosa ya imani za kishirikina kwa timu ya Simba, timu nyingine zaidi ya mara moja, mbona hawakuitwa kwenda kusikilizwa? Iweje ili tu la kufikia kwenye jumba la dhahabu na baadaye kuingia kiwanjani ndio ilikuwa ni kosa kubwa?
Mimi ninachokifahamu kutokana na kanuni ya 27 kifungu cha 7 ndo kanuni ambayo inaipa mandate bodi ya ligi pamoja na TFF kuweza kwa maana ya kuamua vinginevyo tofauti na taratibu zingine, jambo ambalo sio la kawaida.
Sawa. Sawa.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Kwa sababu gani?
Sawa.
Engineer Hersi Said kama rais wa Yanga na mtendaji mkuu Andrew Ntine walijua kwamba kuna adhabu ambao klabu ilipata milioni 30 ambayo ilikaja kujirudia tena kama ilivyokuwa mara ya kwanza.
Baada ya kutoa adhabu, taratibu, taratibu, taratibu kwanza. Twende taratibu, twende taratibu. Sawa? Sawa?
Ndio.
Taratibu Bwana Lugano, unisikize vizuri.
Sawa.
Yanga amecheza mechi 30 za ligi. Tunakubaliana?
Ndio. Nakubaliana.
Ukitoa mechi mbili za uwanja wa Jenerali Isamuhyo, ni mechi gani ambayo Yanga walivalia nje ya kiwanja?
Hakuna, ndio hizo mbili.
Safi sana. Baada ya kutokea tukio la kwanza la kwenda kuvalia nje ya kiwanja, na ndio lilikuwa tukio la kimshangao, si ndio manake?
Ndio.
Wewe kama kiongozi ulipata alati gani? Na je, kama msimamizi wa mpira ukuona palikuwa pana haja ya kuweza kuwaita na kuweza kujua nini kimetokea, ili kwa maana ya kutengeneza kesho hiyo njema? Nakuuliza wewe Lugano, yaani tayari umegundua kuna kosa limefanyika, unaona eh?
Unajua kwa upande wangu
Nisikilize nyinyi, msikie, nyinyi kama waandishi, sawa, kazi yenu ni kutengeneza mazingira ya kuona mpira unachezea katika mazingira yaliyokuwa fair.
Ni kuona taratibu zikiwa zinafuatwa. Kama waandishi wa habari, ni kuona misingi inasimamiwa. Shirikisho lipo kwa ajili, bodi ya ligi ipo kwa ajili ya kusimamia timu zote ambazo zinahusika na mchezo, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba mchezo unachezwa katika mazingira yaliyo fair na yenye usawa. Usitengeneze mazingira watu wakaanza kuhoji, kwa sababu katika hali ya kawaida malalamiko yapo. Nimetoka kuambia tulipata malalamiko dhidi ya Azam wakilalamikia tukio la kule Arusha. Sawa, kama katika hali ya kawaida ilikuwa ni tukio la kushangaza na la kusikitisha.
Inatakiwa uwaite, unapowaita unawasikiliza.
Kama ni mamlaka ambao unasimamia mpira na unapenda haki itendeke na kuona mambo yanakwenda katika mazingira ya usawa, ilitakiwa uteke trouble kuweza kufuatilia, kuweza kujua.
Sawa bwana, kipi ambacho kimewafanya msiingie vyumbani? What happened to you?
Hata kuwaita pengine wanaweza wakawa na sababu za msingi zikakusaidia.
Kuwasikiliza. Unapoona timu haijaingia vyumbani, sio katika msimu huu tu, hata katika misimu inayokuja, katika kuongeza mpira au itakusaidia kupata namna bora
Sio katika hali ya kawaida wewe kama ni mlezi na timu ambayo mechi nyingine inaingia ili kutengeneza mazingira yaliyo sawa, shika ya kuboresha kanuni.
Uoni Salamba, uoni kwamba hilo swala ambalo unalizungumza litakiwa liwe la Yanga wenyewe ambao waliadhibiwa, pengine wangetoa ile fine alafu baadaye wanaenda kuwaambia kuna mambo haya na haya na haya ili wasirudie tena kufanya hilo tukio.
Wakati mwingine ndio brother, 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 utasikiliza, usije ukapoteza weledi kwenye kazi yako. Wewe ni mwandishi mkubwa na unaaminika, sawa. Siku zote aliyetuhumiwa hawezi kwenda kwa hakimu. Ndio maana hata mtu aliyeiba anapewa nafasi ya kujitetea mahakamani. Mahakama hata leo ikikukuta wewe una kosa la moja kwa moja, bado inakupa nafasi ya kuweza kukusikiliza, kwa sababu katika yale maneno yako unaweza kuisaidia mahakama kupata reference au rejea za kesi zijazo. Ndiyo maana ya kusikiliza watu. Unanielewa? Sijui hatutoi tu hukumu na adhabu ili watu wakafungwe. Lazima hata yule aliyefanya tukio la kushangaza anapewa nafasi, kwa sababu katika yale ambayo atakwenda kuyazungumza yanaweza katokea mambo kesho na kesho kutwa, ikitokea kesi nyingine ya namna ile ile unaweza kwenda kuhukumu. Leo hii imetokea timu moja haijaingia vyumbani, sawa? What's wrong with them? Wewe kama msimamizi wa mpira unatakiwa ufuatilie, kwa sababu sio hali ya kawaida, ili kesho akitokea mwingine uwe na namna bora ya kuweza kudhibiti. Ndivyo mamlaka inayofanya kazi hivyo.
Lakini Salamba, uoni kama mamlaka imetenda hekima kwa sababu
Mamlaka haifanyi hakuna hekima iliyotendeka kwa sababu imewahukumu moja kwa imewahukumu ingiza nataka kuambia kama imewahukumu kwa sababu hili tukio ni mara ya pili.
haijawahukumu moja kwa moja Engineer Hersi na Andrew Mtine, zaidi wameita kwenye kamati.
Nimetaka kukuuliza hapa, mbona hujanijibu? Mbona Azam hawakuwaita?
Wamewaita kwa sababu imejirudia mara mbili, wanatakiwa wakatoa ufafanuzi kwenye kamati.
Swali lingine nimekuuliza mara ngapi, nimekwambia mara ngapi Simba amepigwa faini kwa vitendo vya ulozi? Kwa kumbukumbu zako
Ya, sio Simba tu, hata Yanga ni mara mbili mara tatu imejirudia.
mara ngapi? Hata Yanga sasa, mbona hawakuwaita? Kwa nini hii iwe ni special case?
Sasa hili swala nadhani viongozi nadhani kwa upande, mimi kwa upande wangu ninavyofikiri
Why? Je, si kwanza, je, tukisema kwamba kile ambacho Yanga walikuwa wanakikimbia wao wanakijua, sio tunakosea?
wanakijua TFF na bodi ya ligi.
Sio. Zungumzia kwa maana gani? Kwa sababu lengo ni kwamba ndio makini. Yaani unapokuwa katika management hutakiwi kuwa na bias. Wewe huna upande. Wewe hujui. Watoto wote wa kwako. Mtoto mmoja amelala nje, si ndio? Hajalala ndani. Kama mzazi lazima umwite, kwa nini ukulala chumbani umelala nje? Ndio kitu cha kwanza kabisa. Kwa nini ukulala chumbani umelala nje? Then utasikiliza anachokizungumza kwa kutumia mamlaka yako, sheria na uelewa wako na weledi wako, utakipima kile anachokizungumza, ndipo utafanya mahukumu, kwa sababu sio kitu cha kawaida. Lugano, huo ndio utaratibu ulivyo.
Salamba, si ndio hivyo? Salamba
Huwezi ukaanza kuhukumu tayari umekutana taratibu. Haiwezekani ukaenda ukatoa hukumu tayari milioni 100, sawa? Alafu leo tena unaambia aje, sasa unakuja kuzungumza kitu gani? Unakuja aje aongee nini sasa wakati ushapiga milioni 100? Aje aongee nini sasa?
kosa aliyolipata na lakini aeleze kwa nini na
Hata kwa nini hata hiyo kwa nini inakuja kusaidia nini? Yaani mtu ushamfunga jela miaka 10, alafu unaambia tuambie kwa nini ulifanya ile kosa? Lugano, hebu kuwa kusasamia. Mbona sio napenda mjue mimi? Naambia kwenye misingi. Yaani mtayari mtu yuko gereza miaka 10 unaambia njoo tena unaambia kwa nini ulifanya ile kosa? Na mimi nimekuuliza, kinaanza kusikilizwa, anaanza kutolewa adhabu.
basi Salamba,
Kama hauna utaratibu wa kusikiliza, hukumu tu, usiwaite watu, si una utaratibu wa kusikiliza. Wewe usikilize watu, acha.
Salamba, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba adhabu kwa Yanga hiyo milioni 100 ni kama haitoshi, wanaweza kalipa wakati wowote. Inatakiwa sasa adhabu hii iwe ni fundisho juu ya haya ambayo yanaendelea.
Yaani kwa nini nimekuambiaje? Haya, kwa kesho tena usiingie tena utapiga milioni 500. So what? Adhabu peke yake, nimetoka kukuambia hapa, adhabu peke yake, adhabu sio sehemu ya kukomesha. Adhabu ni sehemu ya kufundisha, adhabu ni sehemu ya kurekebisha, adhabu ni sehemu ya kutafuta ahadi za rejea kwa wakati ujao. Bwana Lugano, ninachokwambia, yaani hivyo kitu ninachokwambia.
Huoni kama Yanga kitendo alichokifanya kukusanya pesa kwa wananchi na kwa wanachama wao na kwenda kuinanga bodi ya ligi ni kama iliongezea hasira kwamba huenda hawa walitakiwa kupewa adhabu kubwa ili wajifunze?
Okay. Sasa wewe ufanye kwa hiyo kumbe kwa bodi ya ligi wenyewe wamekuwa ni mashabiki, wanakuwa na hasira.
Ni kwa sababu
Kwa hiyo wao pia nakuuliza wewe, bodi ya ligi wanakuwa ni mashabiki?
wale wanailinda
Kama wakiwa na hasira, basi hawana sifa ya kuwa viongozi. Kiongozi uendi kwa miemko, kiongozi uendi kwa hisia, kiongozi unakwenda kwa sheria, kanuni na misingi. Na nikasemaje, tunakoendea watakuwa wanaingia kwenye kundi la mashabiki, kwa sababu wao kazi yao sio kuenenda na upepo wa nje. Upepo wa nje waachie watu waandishi na wengine wafanye nao kazi. Wewe simama kwenye misingi, kwa sababu timu zote ni za kwako. Timu zote ni za kwako. Ndio nakwambiaje, nimekuuliza maswali haya yote kwa sababu hakuna justification, hakuna usawa. Nimetoka kukuambia hapa, kama hichi ni kosa kujirudia, haya makosa yako mengi ya kujirudia, hatukuona wakiitwa timu yoyote.
lakini inaonekana kama Yanga walifanya kama kiburi au kuidharau bodi ya ligi.
Hiyo unaposema walifanya kama kiburi, manake ni relative term, ni hisia. Kiongozi uishi kwa hisia brother. Uweze ukasema huyu amecheka, sasa alikuwa anacheka mimi namkomesha. Kiongozi hakomeshi. Kiongozi wewe kazi yako ni kubalance, kazi yako ni kuharmonize, kazi yako ni kutoa miongozo, kazi yako ni kusimamia, kazi yako ni kulea, kwa sababu timu zote ni za kwako. Ligi ikichafuka na wewe unachafuka. Kitendo cha Yanga kwenda nje ya uwanja sio kitendo ambacho kinakubalika, kinakwenda kuharibu image ya ligi. Lakini je, unatumia njia gani kuweza kukisolve na kukikomesha? Sio, unaelewa nachokwambia mimi ambacho nakueleza hapa?
Nimesikia pointi yako ya msingi sana uliyozungumza hapo.
Ndio nachokwambia kwa kuweza kama kiongozi ya kupasa kulifanyia kazi katika misingi ili kuweza kuona hizi changamoto hazijitokezi tena. Kwa nini wanafanya tena? Kwa nini Mwanza waliingia, Arusha waliingia, huku waliingia, kwa nini hapa waingii? Mpira wote ambao uko machozi yako brother, lazima ujize hayo maswali na utafutie majibu.
Hebu
Hii kesho na kesho kutwa, eh?
Salamba, hebu tuwape wito sasa. Tunawaambia nini bodi ya ligi kwa kumalizia?
Mimi nikwambie kitu kimoja kidogo sana. Ndio nikwambie kwamba nilikuwa nahofia sana itakapofika hatua ikaonekana kama bodi ya ligi nao wanahisia, bodi ya ligi nao wanakasirika, bodi ya ligi nao wanaumia, bodi ya ligi nao wanashindana, watakosa sifa ya kuwa viongozi wa bodi ya ligi.
Ndio.
Wewe utakiwi kushindana na mtu yoyote. Kazi yako wewe ni kuharmonize na kutengeneza justice kwa timu zote. Tengeneza sheria ambazo kesho ukija kuzisimamia atokee mtu kukulaumu kwa sababu umeamua kuzifuata katika misingi iliyo ya haki, na sheria kutunga wao wao ndio walizipitisha sheria.
Kwa hiyo
Naogopa kuja kuona kwamba hiki chombo kikija kukosa nguvu na kuaminika kwa watu kutokana na hizi scenario ambazo mimi nakuuliza hapa. Ni scenario ambazo hazihitaji uwe na digrii 6 uweze kuzijua.